Naam, karibu tena kwa wakati mwingine. Tumekuwa na mijadala ambayo inahusu elimu hasa wakati huu ambao tayari muhula mpya wa masomo umeanza na wanafunzi waliokuwa likizo wamerejea shuleni na wengine wameanza masomo. Sasa moja ya mjadala ambao umekuwepo ni kuhusiana na kuwepo kwa shule za umma ambazo zinafundisha Kiingereza kwa maana ya English medium. Shule hizi zimekuwepo, lakini kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, shule hizi zinazidi kuongezeka katika halmashauri mbalimbali. Tumeshuhudia shule hizi zikijengwa. Sasa hili lina tija kiasi gani katika kuongeza ubora ama kuhuisha ubora wa elimu nchini Tanzania, hasa wakati huu ambao kumekuwa na mjadala kuhusiana na kufanya mapitio ya kisera na kubadilisha mitaala ya elimu ili basi tuweze kuinua elimu yetu. Tutafanya tathmini hii tukiwa na wadau muhimu katika sekta hii. Mwalimu Richard Mabala yuko hapa ambaye ni mdau wa masuala ya elimu na mwandishi pia wa vitabu mbalimbali. Karibu sana mwalimu. Tunaye pia Dr. Rajab Chipila ambaye ni mhadhiri wa lugha na pia ni mdau wa elimu anatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Habari za siku mbili tatu, maana juzi pia tulikuwa pamoja hapa.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Na tutazungumza pia na miongoni mwa wageni ambao tutakuwa nao hapa ni kutambulishe ni Grayson Mgoi ambaye ni meneja mawasiliano kutoka Uwezo Tanzania. Kama yuko tayari, karibu sana, naungana naye kwa njia ya mtandao. Naona bado hajakaa sawa, lakini pia tutakuwa na Dr. George Kahangu ambaye ni mhadhiri mwandamizi Shule Kuu ya Elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Daktari naona naye bado hajawa tayari, lakini muda si mrefu atajiunga nasi katika mjadala huu. Tuanze na Mwalimu Richard Mabala. Uamuzi huu tunafahamu zimekuwepo shule hizi ambazo zinafundisha Kiingereza, shule za umma kama Olympio, lakini tumeona nyingine zinaendelea kujengwa. Uamuzi huu binafsi wewe unaupokea ama unauzungumziaje?
Nashukuru sana. Uamuzi wangu binafsi ni kwamba uamuzi huu unatokana na mawazo ambayo kwangu sio sahihi kuhusu maana ya elimu ambayo iko miongoni wa wazazi. Kwa hiyo hapa nadhani wizara wameamua kufanya hivyo kutokana na msukumo wa wazazi wakifikiri kwamba Kiingereza ndio elimu. Na pili, inatokana na kwamba ukiangalia matokeo ya mitihani watu wanaosoma English medium wanafaulu sana hata katika shule za sekondari. Sasa hili sio jambo la ajabu kwa sababu mitihani hufanyika katika Kiingereza. Tungebadilisha leo sasa mitihani hufanyike katika Kiswahili, hali ingebadilika kabisa. Na hiyo zaidi ya nusu ya wanafunzi wanaofeli mtihani wa kidato cha nne ingepungua sana. Ni muhimu sana unapojifunza lugha uishi katika mazingira ambayo unaweza ukatumia hiyo lugha. Kwa wazazi ambao wanapeleka watoto wa Olympio, inawezekana katika hizi kama hizi mpya zitakuwa kwenye eneo ya mji kidogo, labda watakutana na mazingira ya Kiingereza, lakini watoto walio wengi sana Tanzania hawaishi katika mazingira ya Kiingereza. Ni kweli kwamba hata Kiswahili sio lugha mama yao wengine, lakini wakienda sokoni, wakisikiliza redio, wakifanya hivi, wanakutana na Kiswahili kila siku, na walio wengi wanakutana na Kiswahili hata nyumbani kwao na kadhalika. Kwa hiyo lugha wanayotumia shuleni ni hiyo hiyo ambayo wanakutana nayo katika mazingira yao. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kutumia hiyo lugha hata katika elimu na kuelewa wanachofundishwa. Na mimi napenda sana tuongelee lugha ya kujifunzia. Mimi naweza nikafundisha hata kwa Kirusi, lakini wanafunzi hawatanielewa, lakini nimetumia lugha ya kufundishia. La muhimu ni lugha ya kujifunzia, wanaelewa wanachofundishwa. Na kuweza kurudi nyumbani sema good morning dad 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, haina maana kwamba wameelewa wanachofundishwa. Kwa hiyo huu msukumo kwamba Kiingereza ndio kipimo cha elimu sikubaliani nayo. La pili, kwa kumalizia, kwa sababu Mheshimiwa Waziri aliongelea, ni kweli yeye anaona kwamba ni muhimu kwamba watu wajue Kiingereza ili waweze kuingia hata katika mashindano ya soko la dunia. Lakini kutumia kama lugha ya kujifunzia wakati huna lugha hiyo sio njia bora ya kufundisha Kiingereza. Mimi nataka wafundishwe Kiingereza, nataka wawe na Kiingereza, wafundishwe vizuri kama somo. Tuandae walimu wetu waweze kufundisha Kiingereza vizuri kama somo, sio kuandaa walimu wote waweze kutumia Kiingereza katika masomo yao. Hapana.
Dr. Chipila, wewe mtazamo wako ni upi?
Now, mtazamo wangu kama ambavyo mwalimu ameeleza, tuna changamoto kidogo ya kuchanganya elimu na Kiingereza. Tena bora ingekuwa elimu na lugha za dunia, lakini na Kiingereza tunadhani kwamba ukizungumza Kiingereza basi umeelimika. Lakini kwa hakika ni si sahihi. Na kuhusu kwanza, labda nizungumzie swala la uanzishaji wa hizi shule za sekondari, za shule za msingi za Kiingereza za serikali kwenye halmashauri. Hili ni tatizo kubwa. Ilikuwa labda kwa nia njema kwamba kwa sababu wazazi kama ambavyo mwalimu amesema wanataka watoto wao wasome kwa Kiingereza, na kwa sababu hawana uwezo labda kwenda kusomesha kwenye shule za binafsi, kwa hiyo serikali ni kama vile inatoa fursa kwa wananchi. Mimi hofu yangu ni kwamba tutatumia kigezo gani kwanza kupeleka watoto kwenye hizi shule? Shule ni moja katika halmashauri. Ni mtoto wa nane atakwenda kusoma kwenye hizi shule? Shule moja katika halmashauri, ni mtoto wa nane atakwenda kusoma kwenye zile shule na mtoto wa nane atabaki kwenye shule za kawaida. Hili ni tatizo kubwa sana na tutakuja kuliona baadaye kwamba tunatengeneza matabaka zaidi. Kwa hiyo labda lengo lilikuwa ni zuri. Kwa hiyo nadhani serikali iamue kitu kimoja, ama ifundishe kwa Kiingereza kwenye shule zote au ifundishe kwa Kiswahili shule zote. Hizi shule zinaenda kutengeneza tatizo lingine kubwa zaidi la ubaguzi ndani ya jamii. Ni mtoto wa nane anakwenda kusoma kwenye shule hii moja ya halmashauri. Unatumia kigezo gani? Kwa sababu zile shule
Binafsi.
za binafsi unalipa, ni wewe mwenye mzazi kwa nguvu yako, ubavu wako unampeleka. Shule za serikali za vipaji tunatumia kigezo cha ufaulu. Kwa hiyo unasema mtoto amefaulu kigezo fulani, anakwenda Mzumbe, anakwenda Kibaha, anakwenda Tabora Boys, anakwenda Kilakala, Msalato, sijui, hamna shida kwa sababu kigezo kiko wazi. Na ukiuliza ataambia waliofaulu ni hawa. Kama imetokea siku za karibuni watu walikuwa wanasema watoto wetu lakini waziri anasema kwamba bana, tumetumia kigezo hiki. Unatumia kigezo gani kupeleka watoto kwenye shule moja ya halmashauri? Hili ni tatizo. Sasa hilo ni moja. La pili ni kwamba tuna shida ya walimu wa Kiingereza Tanzania. Mimi nimesoma shule ya wilaya muda ule, ilikuwa zinaitwa shule za wananchi, na nimesoma vitabu vya mwalimu Mabala the Farmer, Carol the Hare, Hawa the Bus Driver.
Kumbe nawe umesoma.
Ilikuwa tunasema ni maktaba ya darasa, ni class library, tulikuwa tunasoma kule.
Na sisi tumesoma.
Na unaweza kuona mimi mwalimu alionifundisha Kiingereza alikuwa anaitwa Miss Joe, Bibi Joe, alikuwa ameletwa na shirika hili la kujitolea la Uingereza.
VSO. Ndivyo nilivyoanza mimi.
VSO. Mimi ndo alinifundisha kidato cha pili. Na unaweza ukaona kwamba ndio aliyenipa msingi wa Kiingereza ambacho leo naweza nikazungumza mbele za watu wakanielewa. Sasa hivi Tanzania hatuna walimu. Lugha ilivyo lazima ufundishwe na mtu ambaye ana kiwango cha juu kwa wastani wa uzawa. Kama wewe si mzawa, kama mzawa ndio una uwezo wa kufundisha mwingine.
Kwamba anaizungumza lugha kama mzawa.
Kama wewe si mzawa na au umejifunza, kwa sababu unaweza ukawa ni mzawa lakini unaweza ukajifunza ukafikia kiwango cha uzawa. Kama hauna hizo sifa huwezi kufundisha mtu akafanikiwa. Sisi sasa hivi walimu wa namna hiyo hatuna. Hawa wazee wenzangu, nilikuwa naongea na mzee mmoja Profesa Senkoro, nilimuuliza. Wana watu huwa wanasema kwani kumetokea nini? Mbona wazee wa zamani walikuwa wanaweza? Watu wanauliza hilo swali. Walikuwa wangapi? Ameniambia kuanzia darasa la kwanza mpaka amemaliza form 6 darasa lao halijawahi kuzidi wanafunzi 30. Leo darasa moja kule kijijini lina wanafunzi 200. Tumeona nyinyi wanahabari mnajua wanafunzi 200.
Yeah.
Nilikwenda shule moja hapa Dar es Salaam, hapo Temeke hapo, sitaki kuitaja jina. Temeke hapo mjini kabisa. Darasa moja kidato cha kwanza lina wanafunzi 200. Lugha si historia. Huwezi kukaa pale mbele ukaanza kusema yolo, unatakiwa upite mwanafunzi kwa mwanafunzi. Mimi ni mwalimu wa lugha. Kwa hiyo mwanafunzi yuko kule nyuma, hata kukusikia kwenye kusikia unasema unamfundisha nini? Kwa hiyo hatuwezi kutumia lugha ya Kiingereza kwa walimu tulionao. Na bahati mbaya sasa ule mzunguko umeshafika. Yaani wale wanafunzi ambao hawakufundishwa vizuri Kiingereza sasa hivi ni walimu na wao. Sasa tunapata balaa gani? Mimi kama mngeniuliza ningesema tutumie utaratibu ule ule wa zamani. Basi tuite watu, tuagize walimu kutoka Uingereza, New Zealand, Australia, Marekani, waje watufundishie walimu.
Wafikishe kwenye kiwango cha uzawa ndio watu wache tuanze kufundisha. Kwa sasa hivi walimu wetu kwa kweli hawawezi kutufundisha Kiingereza.
Sawa sawa, shukran sana Dr. Tuzungumze sasa na Grayson Mgoi. Ni muhimu sana pia kuendeleza hapo hapo kuweza kupata mtazamo wa wadau kuhusiana na hili. Uamuzi wa serikali kujenga shule za English medium kwenye halmashauri, binafsi unauzungumziaje Mgoi?
Asante sana ndugu mtangazaji, habari za asubuhi hapo studio. Mimi kwa majina naitwa Grayson Mgoi, nasimamia kitengo cha mawasiliano na mahusiano kutoka Uwezo Tanzania NGO.
Studio ni kwema. Naam.
Naungana pamoja na mchangiaji wa mwisho hapa aliyezungumza changamoto ya walimu. Sisi tunafanya tafiti na nakumbuka wakati tunazindua tafiti yetu mojawapo ya yenye title "Je, watoto wetu wanajifunza? Are Our Children Learning?" katika wilaya ya Ilala mwaka 2018, katika wilaya ya Temeke samani. Nakumbuka tulikuwa na walimu. Mmoja ya matokeo yalionyesha kwamba watoto wanafanya vibaya sana katika somo la Kiingereza, na tuliporuhusu mjadala, mwalimu wa Kiingereza kutoka kwenye shule mojawapo huko Temeke, alikuwa ni madam, alisimama akasema changamoto ya Kiingereza ni kubwa, na yeye alikiri kwamba, akasema kwamba na hii pengine inatokana na mwalimu amemaliza chuo anapelekwa kwenda kufundisha, lakini unakuta amefundisha miaka 10, 15, hajawahi kukutana na mafunzo kazini ya kumpa mbinu zingine za kuwasaidia watoto kujifunza. Kwa hiyo mimi naona changamoto iliyoko ni walimu, na kuwafundisha watoto kwa lugha ya Kiingereza ni sawa, lakini watafiti wanasema mtoto anaelewa vizuri zaidi kama atafundishwa kwa lugha ambayo ana uwezo wa anaifahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu hatuna walimu, mimi naungana mkono na wanaoshauri tungewafundisha watoto wetu kwa lugha ya Kiswahili masomo yote kuanzia huko shule ya msingi mpaka sekondari, ikiwezekana mpaka vyuo vikuu, kwa sababu tunaona wengi wanaofeli hasa wakiwa sekondari ni kwa sababu hawajui lugha ya Kiingereza. Mtu ana struggle kuanzia form 1 mpaka form 4, apambane akijue Kiingereza, lakini wakati huo apambane afaulu fizikia, afaulu hesabu, afaulu kemia na masomo mengine, lakini wakati huo huo anajifunza Kiingereza. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tunatakiwa tuanzie hapo kufikiria.
Shukrani sana, tutarejea tena kwako hapo. Mwalimu Mabala, nyie mnasema kwamba wafundishe kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza kifundishwe kama somo, na wewe mwenyewe ulisema kwamba hoja ambayo inafanya sasa tutumie Kiingereza zaidi kwenye kufundisha ni kutengeneza wanafunzi ama watu wenye umahiri mkubwa kwenye kuzungumza Kiingereza ili waweze kuleta ushindani kwenye soko la kimataifa la ajira. Kwa mfano, tumeona watu wengine wanakosa kazi tu kwa sababu ya kushindwa kujieleza kwa Kiingereza kwenye usaili. Sasa ukisema tufundishe kama somo, mwalimu, huoni kwamba katika hali hii hii ambayo wanafunzi wanafundishwa kama somo na mitihani inatungwa kwa Kiingereza, wanafundishwa kwa Kiingereza, bado uwezo wa kuzungumza Kiingereza ni mdogo? Tukisema tu wafundishwe tu kama somo, tutakuwa tumefifisha wigo ule wa Kiingereza. Huoni kwamba tutatengeneza taifa la watu ambao hawana uwezo mkubwa wa kuongea Kiingereza ama wa kuelewa Kiingereza?
Kwanza zaidi ya 90% ya wanafunzi wetu hawahitaji Kiingereza wala hawatatafuta kazi ya nje. Wao ni wakulima, ni wafanyabiashara, ni wafanyikazi wa kawaida. Na katika ofisi zetu za serikali na sehemu zingine tunatumia Kiswahili, hata bungeni na wapi na wapi. Kwa hiyo wanachohitaji ni ujuzi na mahiri. Kwa watu ambao wanataka kuingia katika mashindano ya soko la dunia, mbona wanashindwa kwa sasa? Tuna English medium kwa zaidi ya miaka 20 sasa, na bado tunalalamika hiyo. Saa wote ambao walisoma English medium haikuwaje? Mimi nina degree ya Kifaransa. Naongea Kifaransa, sijawahi kutumia Kifaransa kama lugha ya kufundishia. Nilikuwa najua Kihispania, sijatumia miaka 40. Sijawahi kufundishwa Kihispania kama lugha ya kufundishia. Nimefundishwa lugha vizuri kama somo.
Lakini mijadala yote kuhusu fasihi yao na nini nimefanya kwa Kiingereza mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo ni upotoshaji kusema kwamba njia bora wa kufundisha lugha ni kulazimisha mtu atumie lugha wakati hana. Wakati hana. Hata mwaka 82 Waingereza wenyewe walifanya utafiti, wakasema kwamba 10% tu ya wanafunzi wa kidato cha nne walikuwa na Kiingereza cha kutosha kuweza kutumia Kiingereza katika masomo yote. 82, kabla ya upanuzi sana wa shule za binafsi, kabla ya shule za kata, 10% tu walikuwa na Kiingereza. Si 90% inakuwaje? Na sasa ni 90% na kwa sababu shule zimepanuliwa sana. Kwa hiyo ukitaka mtu aweze kujua lugha vizuri, afundishwe vizuri hatua kwa hatua, sio afundishwe Kiingereza na mtu wa jiografia na fizikia na science na sijui nini, ambaye yeye mwenyewe Kiingereza ni shida kwake. Maana tunaposema lugha ya kujifunziwa Kiingereza, tunamaanisha kwamba kila mwalimu lazima awe mahiri katika Kiingereza, sio mwalimu wa lugha tu. Kila mwalimu lazima awe, hali hiyo ipo. Kwa hiyo na kama anafundishwa, si kwa kweli sijakubali na mwenzangu hapa, sio lazima awe mtu ambaye ametoka nchi nyingine. Tuna wazao ambao wanaongea Kiingereza vizuri sana, lakini hawatoshelezi. Na sisi Tanzania tuna bahati moja ambayo nchi zingine hatuna. Kenya, Zambia, Nigeria nini wanatumia Kiingereza kwa sababu hawana lugha moja inayounganisha nchi. Kila moja ni ya kikabila. Sisi tuna lugha ambayo wote wanaelewa, sio ya kikabila. Kwa nini tusifaidike kama Wachina wanavyofaidika na Kichina, eh? Wa Malaysia wanavyofaidika. Tena Malaysia wazazi waliandamana kudai wafundishwe kwa lugha yao. Wa Indonesia, mimi situmii mfano wa nchi za Ulaya. Nchi zingine kama zetu wanafundisha kwa lugha ambayo wanafunzi wao wanaelewa. Ndio maana elimu yao inakuwa nzuri na wanafanikiwa zaidi kimataifa kuliko sisi. Lakini wanafundisha Kiingereza na Kichina na lugha zingine kama somo, halafu uwe na vyuo vya lugha kama na vyuo vya ufundi, tuwe na vyuo vya lugha vile vile. Kama mtu anahitaji lugha, anaenda anaongeza lugha. Sio kulazimisha kila mtu ajifunze kwa lugha ambayo haielewi kwa sababu ya asilimia ndogo sana tabaka, kama nilivyosema profesa hapa.
Sasa unajua Mwalimu Mabala hawalazimishi, wazazi wenyewe ndio wanataka na wanafunzi wenyewe ndio wanatamani ajue Kiingereza.
Ndio, na hapo kuna ugomvi vile vile, kuna ugomvi wa kizazi. Wazazi wanataka, lakini wewe ongea na wanafunzi. Mimi nimeongea nao sana vijijini na hapa za shule ambazo zinafaulu sana. Wewe ungependa kufundishwa kwa lugha gani? Wanafunzi walio wengi sana wanasema Kiswahili. Kwa hiyo wazazi wanataka mtoto awe daktari, kumbe mtoto anataka kufanya kazi ya kompyuta. Hiyo ni shida. Wazazi nao wasikilize wanafunzi, watoto wao.
Sawa sawa.
Lakini dokta, wanafunzi hawa hawa wakiingia kidato cha kwanza, mambo yanabadilika, wanapaswa kujifunza kwa lugha ya Kiingereza.
Ndio shida.
Kwa nini isiwe sasa waanze kujifunza tangu darasa la kwanza mpaka la saba?
Walimu wako wapi? Walimu wako wapi? Hiyo inahitaji pesa nyingi sana kuweza kufanya hivyo. Na ukianza kufanya hivyo, na kama nasema ni shule moja tu katika halmashauri, kwa tayari umeshaweka tabaka na tabaka, na umeanza kuonyesha kwamba hawa ndio bora, hawa Waswahili wao wataendelea na shughuli zao wanazojua wao wenyewe.
Kumekuwa na ongezeko, mfano Dar es Salaam yenyewe ameongeza, Oysterbay nayo imegeuka kuwa English medium.
Ni kweli ni msukumo wa wazazi, lakini tupime kweli wanapata elimu.
Bado haitoshi Dar es Salaam.
Nani, mimi na mtoto yuko kidato darasa la 4. Sasa yeye anaambiwa kwamba lazima afike shuleni saa 12, apombe asome mpaka saa 2 za usiku, ambayo kwangu mimi ni kinyume kabisa cha misingi yote ya elimu kwa sababu ya mashindano ya mtihani wa darasa la 4. Lakini wazazi wanataka, lakini kielimu sivyo. Kwa nini Wizara ya Elimu wasianze kuelimisha watu maana ya elimu ni nini? Tunachotaka ni nini katika
Hebu
Asante mwalimu,
elimu yetu?
tumsikilize dokta, naona dokta hapa ana jambo.
tumsikize dokta pia.
Swali lako ni zuri. Kweli ni kwamba kama ambavyo mwalimu ameeleza, tulipaswa tutumie lugha moja kuanzia kidato, kuanzia yani mfumo mzima wa elimu. Unajua ni wakati mwingine huwa tunacheka. Wewe una jambo lako labda umetengeneza dawa ya kuua viroboto. Kwa hiyo unakwenda kijijini kule Misasi kwa Wasukuma, au labda Lugaze huko Bukoba, au labda Mahiwa huko Lindi.
Unawakuta wananchi pale unasema sasa nimeleta dawa hii nataka kuwafundisha ya jinsi ya kuua viroboto. Alafu unasema lakini hiyo lugha yenu hii mnayozungumza mimi sitaki kuitumia. Haifai. Ngoja niwafundishe kwanza lugha yangu, alafu ndio mkishaielewa ndio niwafundishe namna ya kutumia hii dawa. Elimu ni nini? Elimu ni mimi huwa ninawaambia watu elimu ni maisha yetu. Unakwenda shule kwenda kuambiwa kwamba wewe binadamu una kichwa na macho na miguu miwili. Na miguu imeundwaje? Unayo wewe. Unaenda kuambiwa kwamba huu udongo unaoitwa mfinyanzi unateleza na unapitisha maji. Yaani hauruhusu maji kuingia, maji yanatembea juu. Hawa watoto wanauona huo udongo siku zote. Sasa unawaambia lakini sasa sitaki kukuambia kwa lugha yako ya Kinyakyusa au Kigogo. Nataka nikufundisha kwamba huu udongo unaitwa clay. Na characteristics za clay ni impermeable, sijui na nini.
Hapo sasa.
Hawa watu huu udongo wanaishi nao.
Anaongezewa maarifa ya lugha nyingine pamoja na ile ambayo anakuwa nayo.
Wanatakiwa wajifunze.
Anakariri.
Sisi tunatakiwa tujifunze maarifa, na maarifa ni maisha.
Yaani kile anabadilishiwa tu lugha.
Nilikuwa darasani siku moja juzi tu hapa, mwalimu wetu wa chuo ameenda kufundisha, anafundisha biolojia, mada ya excretion. Anafundisha, ametokwa jasho kwelikweli darasani. Na wanafunzi wamekaa pale hawaelewi chochote. Baadaye tulipotoka nje nikamuuliza yule mwalimu, mwanafunzi wetu, nikamwambia una uhakika ulichofundisha wanafunzi wako wameelewa kwamba ulikuwa unafundisha namna ya kukojoa, mkojo, kwenda chooni haja kubwa na kutokwa jasho?
Toa jasho.
Una uhakika? Unajua mwalimu. Nikamwambia sasa hilo ndio tatizo. Wale vijana hawakuelewa, wakati ni kitu cha kawaida kabisa.
Watumia lugha ngumu.
Kuna mtu anasema kwamba eti tuna elimu ya magharibi. Hatuna elimu ya magharibi hapa. Tuna elimu yetu, kwa sababu elimu ni maisha yetu. Tunasoma kuhusu mlima Kilimanjaro, kuhusu mto, sijui mto Ruvuma, si uko hapa. Ila tunafundisha elimu yetu kwa lugha ya kigeni. Lile swali lako la kwamba wananchi wanafanyaje, tunafanyaje sasa ili vijana wawe na lugha, mwalimu ameeleza vizuri.
Na kwa nadharia zaidi.
Wanafunzi sisi tuna miaka kama 10 tu tangu tumeanza kufundisha Kichina Tanzania. Miaka 10 nafikiri nimeongea na mkurugenzi wa Confucius. Ni miaka 10. Lakini sasa hivi wanafunzi wanaosoma Kichina Tanzania wanauelewa mkubwa wa Kichina kuliko sisi tunaong'ang'ania kusoma Kiingereza saa zote 24. Wale wanafunzi wanaosoma Kichina kwenye shule chache za Tanzania hii wana kiwango kikubwa cha umahiri wa lugha ya Kichina kuliko Kiingereza. Wanafunzi wanaosoma Kifaransa Tanzania kama somo wanauelewa mkubwa zaidi wa lugha ya Kifaransa kuliko Kiingereza ambacho wanasoma saa 24 kwa siku. Unapomwambia mwanafunzi wa Kitanzania kwamba asiongee Kiswahili kwa muda wa wiki 8, maana yake unawaambia asiwasiliane na yoyote kwa muda wa wiki 8, yani abaki kuwa bubu.
Shule za bubu.
Huyu hana lugha.
Asante sana Dokta, shukran sana.
Au unamvalisha kibao kile cha.
Hana lugha huyu, ataongea.
Na kuna adhabu asipotumia lugha hiyo.
Au tubadilishe tuongee Kiingereza hapa tuone mambo yatakuwaje.
Asante sana mwalimu.
Mimi niko vizuri, sijui.
Tutaendelea vizuri, tutaendelea vizuri. Hakuna neno.
Sawa sawa.
Kabla ya kuendelea zaidi tupate maoni kwanza kusikia juu ya hili ambalo tunazungumza kutoka kwa afisa elimu wa mkoa wa Mtwara pamoja na Mara. Nini mtazamo wao juu ya hili?
Watoto wanatoka kwa mfano darasa la 7 wanaenda form 1. La 7 walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili kujifunza. Form 1 wanaenda kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwa nasihi, kuwafanyia counseling na mentoring kwamba wafike shuleni, wasiwe na hofu, waweze kujifunza. Na sisi kazi yetu ni kuwaandaa waweze kujifunza kwa hiyo kwa kutumia lugha mpya ya Kiingereza. Ingawaje lugha ya Kiingereza inafundishwa shuleni kama somo, shule za msingi kuanzia darasa la 3 na mpaka darasa la 7. Na tunaendelea pia kuimarisha ufundishaji wa somo hili la lugha ya Kiingereza pamoja na hisabati kuanzia darasa la 3. Ni sehemu mojawapo ya mkakati wetu ili kuhakikisha kwamba ufaulu wa masomo. Kwa mfano ukiangalia ufaulu wa somo la Kiingereza darasa la 7 mwaka jana kitaifa ulikuwa asilimia 29, uko chini. Lakini ili uimarike lazima tuanzie darasa la 3 ambapo wanafunzi wanaanza kujifunza somo la Kiingereza. Lakini kwetu sisi ulikuwa asilimia kama 31.9 hivi. Iko chini lakini ilikuwa juu kidogo. Kwa hiyo naomba tu wazazi, jamii, walimu pamoja na viongozi wote ngazi ya kijiji, kata, halmashauri, wilaya na sisi mkoa Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasimamia na tunaimarisha uendeshaji wa elimu katika mkoa wetu ili kuwapa fursa wananchi na wanafunzi na watoto kusoma ipasavyo kama serikali ilivyopanga kupitia mitaala ya elimu.
Mkoa wa Mara tunategemea wanafunzi 59,743 kujiunga na kidato cha kwanza kuanzia tarehe 9 Januari mwaka huu 2023. Lakini pia tunategemea wanafunzi 80,000 wa darasa la kwanza na madarasa ya awali nao kuanza darasa la awali na darasa la kwanza tarehe 9 hiyo hiyo Januari 2023. Maelekezo kwa wakuu wa shule na walimu wakuu ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapokelewa bila vikwazo vyovyote. Wale ambao wataanzisha michango isiyo na vibali vya wakuu wa wilaya na wakurugenzi watachukuliwa hatua. Hatuhitaji michango ambayo haina vibali. Lazima wahakikishe kwamba vile vibali vimetoka kwenye ngazi ya wazazi kaenda kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri. Lakini la pili katika hilo, katika kuimarisha taaluma, tumetoa maelekezo kwa mkoa wa Mara kuanzia tarehe 9 Januari, wanafunzi wote ambao wataanza kidato cha kwanza wataanza na English orientation kwa kipindi cha wiki 8, na tutawatesti wanafunzi wale. Hakuna kusoma masomo ya kawaida, watafanya English orientation. Baada ya wiki 8 tutawatesti wanafunzi na tutajua viwango vyao vya uelewa wa Kiingereza. Na la tatu katika hilo, tumepiga marufuku lugha ya Kiswahili kutumika kwenye shule zetu zote za sekondari. Tunahitaji tuhakikishe kuwa wanafunzi wanamudu lugha ya Kiingereza kama ambavyo sera ya elimu na sheria ya elimu inavyoelekeza. Tumebaini kuwa lugha ile inasababisha wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu hawamudu namna ya kuweza kujieleza.
Afisa elimu mkoa wa Mara pamoja na Mtwara wakizungumzia utaratibu mzima wa wanafunzi wanaporejea shuleni hususan katika matumizi hayo haya ya lugha. Na tumesikia hapo orientation ya lugha ya Kiingereza kwa wiki 8 za mwanzo na taratibu nyingine kama hizi. Awali tulizungumzia changamoto, mfano uwezo wa walimu katika kufundisha lugha ya Kiingereza. Pengine haya yakitatuliwa, mtazamo wako mwalimu unaweza ukabadilika wa wanafunzi kujifunza lugha ya Kiingereza na pamoja na masomo mengine kwa lugha hiyo?
Mimi msimamo wangu haubadiliki kwa sababu ukiacha nchi ambazo zimetawaliwa na Waingereza, hasa Afrika na Caribbean, kila nchi duniani wanafundisha kwa lugha yao mama, kwa sababu wanajua kwamba lengo kuu la elimu ni ujuzi na mahiri. Lengo kuu ya elimu sio lugha, lakini wanafundisha lugha vizuri kama masomo. Na kama navyosema mwenzangu, hao ambao wamefundishwa Kichina tayari wanawazidi watu wote ambao wamepambana na Kiingereza kuanzia chini. Kwa hiyo badala ya kusema kwamba tujaribu kurudi nyuma na kufundisha masomo yote kwa lugha ya Kiingereza, twende mbele na tufaidike na lugha yetu ya taifa, watu wapate ujuzi na mahiri kwa lugha wanayoelewa, huku tunafundisha lugha za kigeni na sio Kiingereza tu kama lugha ambaye ukiangalia utaalamu wa ufundishaji wa lugha, ndivyo unavyosema kuna kitu kinaitwa lugha ya pili na lugha ya kigeni. Lugha ya pili ni ile ambayo iko ndani ya jamii. Kwa hiyo kwa mfano, kwa baadhi ya Watanzania Kiswahili ni lugha ya pili, sio lugha ya mama, lakini wanakutana nao kila mahali. Kwa hiyo bado ni rahisi kujifunza. Halafu lugha ya kigeni kwamba hukutani nao katika mazingira yako, sio sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo lugha ya kigeni inafundishwa tofauti na lugha ya pili, na lugha ya kigeni haiwezi kutumika kama lugha ya kujifunzia. Unajifunza lugha kama lugha na utaweza kuongea lugha.
Na watu ambao wanajifunza lugha kama lugha wana Kiingereza kizuri zaidi kuliko watu ambao wanalazimisha kusoma kasi na wameisha changanikiwa. Hawa walimu ambao wanasema hawana Kiingereza, mbona wao wamepita kwenye hiyo mfumo ambao watu wengine wanang'ang'ania, mbona hawana Kiingereza kizuri basi, kama hiyo ndio mfumo unaofaa?
Na katazo hilo la kuto kuzungumza Kiswahili.
Ndio.
Hiyo ni kujifunza watu kwa bubu. Kwa sababu kitu cha pili, samahani, naomba nisisitize vile.
Ndio.
Hatufundishi kwa ajili ya ujuzi tu, hatufundishi ili watu wakariri vitu vingi. Tunataka, na waajiri duniani wanasema wanataka stadi tatu. Fikra yakinifu, fikra bunifu na uwezo kufanya kazi pamoja. Huwezi kuwa na fikra yakinifu kama huna lugha ya kuweza kueleza uyakinifu wako. Hata mimi wakati najifunza Kiswahili nilikuwa najiona mjinga sana, maana najua nataka kusema nini, sina lugha. Halafu ubunifu ni vigumu sana kuwa bunifu katika lugha ya mwenzio kama wewe hujajifunza kweli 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 kweli. Sasa hiyo yakinifu na bunifu tutaipata wapi? Na ya tatu ni kufanya kazi pamoja, ushirikiano. Sasa hiyo nayo tunajenga wapi katika mashindano ya mitihani ya kutumia lugha ambayo hatuijui?
Na tumsikilize pia Grayson na yeye atuambie katika hilo hilo la uwezo, uwezo wa walimu wa kufundisha. Hivi karibuni waziri wa elimu alikaririwa akisema kwamba walimu tulionao bado hawana umahiri kwenye lugha hiyo ya Kiingereza. Labda tuanzie hapo, unadhani sababu ni nini ya tatizo tulilonalo ya kuwa na watu ambao ama walimu ambao ama wakufunzi ambao hawana uwezo wa hawaikielewi Kiingereza vizuri, na hao hao ndio ambao tunawategemea waweze kufundisha hicho Kiingereza? Grayson, kama unanisikia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Maoni yangu.
Ndio, nakusikiliza.
Nakusikia vizuri ndugu mtangazaji.
Endelea, endelea, nakusikiliza.
Halo.
Nakusikiliza, endelea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nasisitiza tena walimu hawaandaliwi vizuri, na pengine tatizo liko kutoka kwa kuanzia vyuoni wanakoandaa walimu. Labda ndio maana unakuta watoto wetu wanafundishwa miaka mingi somo la Kiingereza tunaanza darasa la 3 kwa sasa, lakini wanakwenda hata wakiingia form 1 wanaendelea kusoma Kiingereza mpaka form 4 na pia wanafundishwa kwa Kiingereza. Lakini kwa nini watoto hawa wanakuwa bado kwao ni changamoto? Na tunaona hata graduates, watu wanaohitimu vyuo vikuu, wengi wao wanakuwa hawana uwezo pia wa kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha, hata kuandika kwa ufasaha, lakini pia kutojiamini hata kukizungumza kwa sababu wanaona kabisa hawawezi. Kwa hiyo ninachoona hapa, tatizo hili ni kubwa na huenda limeanza kutoka kwa wanaowaandaa elimu. Na nilikuwa pia ili nitoe wito kwa wenzetu wengi ambao wanafanya tafiti kama sisi, kama tutapata nafasi tufanye utafiti, hawa watoto wanaosoma hizi English medium, shule za Kiingereza, wengi wao inaonyesha wakiingia shule za wakijoin shule za serikali za sekondari, matokeo yao yanakuwa sio mazuri, tofauti na alivyokuwa akifanya mwanzo. Kwa utafiti mdogo tu ambao nimeufanya mara nyingi nikikutana na watoto wanaosoma hizi English medium, ukimuuliza hata life skills ni nini kwa Kiingereza atakwambia, lakini ukimwambia unajua kwa Kiswahili maana yake nini, na huyo mtoto ni Mtanzania yuko, anasema hapana, sijui maana yake. Naona hajui life skills ni study za maisha, lakini kwa sababu amefundishwa kwamba hii ni life skills. Lakini hata ukimuuliza pia social science, anasoma social science kwa Kiswahili maana yake ni nini, hawezi kukuambia. Sasa nadhani wengi pia wanaotoka hizi shule zinazotumia mfumo wa Kiingereza, shule ya msingi, wakienda kwenye shule za sekondari za serikali, Wanakutana na mwalimu anatoa mchanganyiko wa Kiingereza na Kiswahili, huwa tumezoea kusema kwa utani Kiswanglish. Anamfundisha kwa Kiingereza lakini wakati huo anachanganya Kiswahili, unakuta anaharibikiwa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hili swala la lugha ya kufundishia, naungana na Mwalimu Mabala kwamba tunapaswa kuliangalia vizuri, naungana naye kwa upande mmoja kwamba tungeweza kuamua kutumia Kiswahili tu kuwafundishia watoto katika ngazi zote, au kama si hivyo basi tuanze na waandaa walimu wetu vizuri.
Sawa sawa.
Yes, asante sana.
Sawa sawa, tutarejea tena kwako, lakini wakati huu ambao tunakamilisha mjadala huu
Naona dokta ana jambo la kusema.
Uliniuliza kwamba hili katazo ikoje? Kwa hakika serikali inajua zaidi, lakini kwa sasa hivi elimu ya Tanzania inasimamiwa kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo sasa hivi labda ndio inafanyiwa mapitio. Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 kipengele cha kifungu cha 3.2.19 kinasema lugha ya taifa ya Kiswahili itatumika kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu na mafunzo, na serikali itaweka utaratibu wa kuwezesha matumizi ya lugha hii kuwa endelevu, na inaendelea hivyo. Na kipengele cha 3.2 20, serikali itaendelea na utaratibu wa kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiingereza. Kwa kifupi ni kwamba sera ya elimu ya Tanzania ambayo ni ya serikali inaruhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwenye mfumo wote wa elimu Kwa hiyo ninadhani kwa maoni yangu
zote.
tuseme imetamka kwamba lugha ya Kiswahili ndio lugha ya kufundishia.
Ni lugha rasmi. Kuambia watoto wasitumie Kiswahili kwa kurejelea sera si sahihi, kwa sababu sera yenyewe inaruhusu. Kwa hiyo labda watuambie ili agizo linasimamia wapi, lakini kwenye sera hapana, kwa sababu sera inaruhusu lugha zote mbili.
Labda ndio hayo mapitio, labda ndio hayo mapitio, labda kwa sababu kumekuwa na mjadala.
Labda Hapana, mapitio bado. Sera lazima ipitishwe. Hadi sasa hivi tunasema tunaendelea na Sasa hivi iliyopo ni hii.
tunatumia hiyo ambayo ipo.
Hii sera inaruhusu Kiswahili na Kiingereza.
Ni nia njema ya kutaka waongeze misamiati ya lugha hiyo ya Kiingereza.
Huwezi kumfundisha mtu lugha bila kuwa na lugha, kama ambavyo mwalimu amesema. Yaani unapomwambia mtu asizungumze kabisa lugha yake ili ajifunze lugha nyingine, atajifunzaje? Yaani huyu mtu sasa hana hiyo lugha hiyo mpya hajapata, afu unamwambia ya kwake asiitumie, atazungumzaje? Ataombaje kitabu? Ataombaje daftari? Hana hilo neno jipya la lugha hiyo mpya. Lugha yake hatumii, inawezekanaje? Lakini pia watu wanasahau kwamba lugha ni haki ya binadamu.
Kwa hiyo daktari, nataka kuniambia vile vibao wanavalishwa wanafunzi kule kwenye shule za umma kwamba ukikutwa tu unaongea Kiswahili unavalishwa kile.
Sio shule za umma, hata za binafsi.
Hata binafsi.
Ni udhalilishaji.
Ni haki ya binadamu, iko katika haki za Umoja wa Mataifa. Lugha ni haki ya binadamu.
Na wanasema no English no service. Yaani
Sasa unapomwambia mtu no English no service, kwani ukienda benki unaenda kupata huduma pale Tanzania hii, ni nani ambaye kwenda pale benki akaongea Kiingereza akapata huduma?
Na ukizungumza Kiswahili kuna adhabu. Kunakuwa na maspai.
Na hiyo no English no service, mimi makusudi naenda naongea Kiswahili na wananijibu Kiswahili tu. Nasema nashukuru umenipa huduma.
Sasa hapa wakati tunamaliza mjadala wetu tuna mambo mawili. Tunataka tuwe na wanafunzi ambao wanaweza kuongea Kiingereza. Wakati huo huo tunataka tuwe na wanafunzi ambao ama tuwe na elimu ambayo ni bora, ama watu ambao wamepata elimu bora. Kwa hiyo tuna kiu ya elimu bora na wakati huo huo tuna kiu ya watu kuweza kufahamu vizuri Kiingereza. Yote mawili sio jambo baya, lakini tunawezaje kufanikiwa kuyapata yote mawili, mwalimu?
Kufundisha Kiingereza kama lugha ni kazi rahisi sana. Hata katika upishi, mi nataka kula pilau na vile vile nataka kula ice cream. Kwa hiyo sema basi nichanganye ice cream na pilau ndio nitapata yote mawili vizuri. Pilau ni pilau na ice cream ni ice cream. Watu wapate ujuzi na mahiri katika lugha ambayo wanaelewa, halafu wafundishe vizuri Kiingereza kama somo, na tuweke nguvu nyingi sana katika kuandaa walimu wa lugha, sio walimu wote, kwa sababu kama natumika lugha fundishe walimu wote, walimu wa lugha wawe mahiri sana katika lugha yao. Tuanzishe na vyuo vya lugha vile vile kwa watu wanaohitaji.
Sasa katika hilo hilo kufundisha hiyo lugha itahitajika sasa wanafunzi wa practice. Wanasema practice makes perfect.
Sasa ndio hiyo inakuja kwamba bana mzungumze, unaambiwa sasa mzungumze sasa lugha yenyewe mkiwa mnaenda kuchota maji ama mkiwa mnaenda kufanya hivi mzungumze.
Ukiniambia mimi nika practice mpira wakati sijacheza mpira miaka yote hii, nitaanguka tu. Una practice kitu ambacho unacho tayari. Na hawa wanafunzi ambao wameanza kufanya na ndivyo nilivyofanya kwa Kifaransa na watu wa nchi zingine ndivyo wanavyofanya. Wa Swedish wanafundisha kwa Kiswedish, lakini wana Kiingereza kizuri sana. Kwa hiyo unafanya mazoezi, unafanya nani, unatumia hizi, unaweza kuongeza hata vipindi vya Kiingereza ili wafanye practice zaidi, lakini hatua kwa hatua ndio wanajenga lugha. Huwezi kujenga paa bila msingi.
Na hilo somo lianzie kuanzia shule ya msingi, sio?
Ngazi gani?
Kwa maoni yako.
Ya la tatu sawa, lakini kama somo, kama somo,
Kama somo, sio?
kama somo.
Vipi maoni yako wewe Dokta? Tutapataje yote mawili? Maanake tunayataka.
Kama ambavyo amesema mwalimu hapa, elimu ni maisha yetu, tunaishi nayo.
Aha.
Yaani elimu hakuna kitu kipya. Jambo la kwanza tukubaliane hilo.
Ndio.
Yaani elimu ni maisha yetu, kupumua. Yaani biolojia ni mmea na mtu. Ni mimi mwenyewe ndio biolojia. Ninapomwambia nawaambia walimu wa biolojia, mnashindaje kufundisha? Kwa sababu kufundisha ni wewe mwenyewe. Yaani unafundisha biolojia ni kuhusu wewe na mmea ni uko hapo nje. Kwa hiyo kwa nini utumie lugha ambayo hawa watu hawawezi kueleza?
Anasema flora and fauna.
Kama ambavyo Grayson amesema, ni kweli kabisa watoto wanaosoma shule za Kiingereza hawawezi kwamba hawajui kwamba mwarobaini ulioko nje ndio ule ambao wamejifunza darasani. Sasa elimu gani? Faida yake ni nini? Nikienda unawaambia mwalimu, mwanafunzi unamwambia umejifunza meanders kwenye jiografia. Mto uko pale chini, unaweza ukanionyesha? Hajui faida yake nini. Kwa hiyo tuwafundishe watoto kwa lugha wanayoielewa, na ndio utaratibu wa dunia nzima. Baada ya hapo tufundishe lugha za kigeni nyingi kadri iwezekanavyo, si Kiingereza peke yake, kwa sababu kwa sasa hivi Tanzania tuna shida. Tunahitaji balozi wa Saudi Arabia kule Riyadh, alafu unampeleka mtu ambaye hazungumzi Kiarabu, hawezi kufanya chochote pale. Unahitaji balozi wa Tanzania nchini Urusi, unampeleka mtu anazungumza Kiingereza, Warusi hawazungumzi Kiingereza. Unahitaji nani mwambata wa balozi nchini sijui Uholanzi, unampeleka Mwingereza, Waholanzi hawazungumzi Kiingereza.
Brazil.
Hata kama wanaijua hiyo lugha hawatawasiliana na wewe kwa Kiingereza. Kwa hiyo tufundishe lugha nyingi kadri iwezekanavyo. Wenzetu tuna vyuo, wana vyuo vya namna hiyo. Ukienda, mimi nimefundisha Korea. Kuna wanaita Hankuk University of Foreign Studies. Pale wanafundisha lugha zote. Kwa mfano Afrika wamegawa katika kanda nne. Kuna mashariki, kusini, kaskazini na magharibi. Kusini wanafundisha Kizulu, mashariki Kiswahili, magharibi Kihausa na kaskazini Kiarabu. Kwa hiyo watoto wale wa Korea wanajua yule anayetaka kwenda kubobea Afrika Mashariki anajifunza na Kiswahili, haso hafundishwi kwa Kiswahili, anafundishwa kama somo.
Wanakuja kwako.
Sisi tufanye hivyo, tunajidanganya kwa kung'ang'ania kwamba eti dunia hii ni Kiingereza. Kuna maeneo ukienda Kiingereza chako wewe hakikusaidii chochote, hupati chochote. Unakutana na mfanyabiashara hapa, labda nitaje majina kidogo, unamsikia wasanii wanaenda kuchukua bidhaa China, alafu anajifunza Kiingereza.
Wakati huo unafundisha, wakati huo ndio.
China na Kiingereza wapi na wapi?
Sasa wakati huo unafundisha Korea, mwalimu ulikuwa unatumia lugha gani kufundisha?
Aha, mimi nimetoka kusema pale pale, ninajifunza kuna walimu waliokuja kufundisha huko, sisi unajifunza Kiingereza kama somo. Kwa sababu kama ambavyo Mwalimu Mabala amesema, mimi naweza nikasema mimi nimesoma shule ya sekondari Mtama, iko pale Lindi, pale jimboni. Ninaweza nikasema katika ile darasa waliovuka mpaka kwenda nje labda ni mimi tu. Sasa wale wengine walioacha Kiingereza kinawasaidia nini? Kwa hiyo unawataabisha watu maisha yao yote kwa lugha ambayo hawatakuja kuitumia.
Kwa hiyo sasa wewe Korea ulikuwa unatumia lugha gani kufundishia? Nataka ni sasa wale si hawawezi kuelewa Kiswahili.
Nilikuwa natumia Kiswahili.
Maanake wewe unasema kwamba tuwafundishe kwa lugha ambayo wanaielewa.
Na ndio.
Wale wanaelewa Kikorea na wewe unawafundisha Kiswahili kama somo, sio?
Sasa lugha pale unaona, kwa sababu mimi ni mtaalamu tayari, ndio ambacho amesema mwalimu.
Ndio.
Unajua si kila mtu anahitaji Kiingereza na si kila mtu ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mwalimu wa lugha, nimejiimarisha kwenye lugha zote mbili. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza kwa sababu nimesoma HKL. Mimi nimefanya Moi Linguistics, nimesoma Kiswahili na Kiingereza chuo cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Na ndio maana ndio anachokisema, angechukuliwa mwalimu wa geography akafundisha Kiswahili kule Korea asingeweza.
Kwa hiyo kiufupi, kwa hiyo wakati unawafundisha ulikuwa unatumia pia Kiingereza ili waweze kuelewa.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Kiingereza pia. Ndio.
Sasa
Katika kufundisha lugha, lakini hakwenda kufundisha biology kwa Kiingereza.
Kufundisha lugha. Sikwenda kufundisha biology kule mimi.
Katika kufundisha lugha, hata mimi nikifundisha, nilipokuwa nafundishwa Kiswahili, nilifundishwa kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa hiyo kinachosema ni kwamba lazima tuwe na utaalamu.
Ndio.
Shida ni kwamba sisi unakwenda kupalilia kupalilia labda mazao, labda unatakiwa kutumia jembe, sisi tunakwenda na panga.
Sasa unajua nimeuliza ile swali ili tuweze kuona kwamba unaona sasa elimu Kiingereza kilivyo ni lugha ya kimataifa. Hata ukiwa unakwenda kufundisha lugha ya Kiswahili kwenye nchi nyingine ambayo haina msingi wa Kiingereza, inakupasa sasa utumie hicho Kiingereza kuweza
Ndio tunachokisema ni kwamba hatupingi watu kujifunza Kiingereza Tanzania.
Ndio.
Exactly.
Tunataka watu wajifunze lugha nyingi kadri iwezekanavyo. Nimesema hivi, sasa hivi Tanzania ina wazungumzaji wa China, wa Kichina wazuri mno. Wa Tanzania hawajafundishwa kama somo la kufundishia, wamefundishwa kama somo, kama lugha. Kama ambavyo Mwalimu Babalana amesema. Tuna Wafaransa, Watanzania ambao wanazungumza Kifaransa vizuri mno. Tuna Watanzania wanazungumza Kijerumani, wamejifundishwa kama Kijerumani. Kuna Watanzania wamefundishwa wanazungumza Kirusi vizuri mno. Hatujawahi kufundisha kutumia Kirusi kufundishia Tanzania. Kwa hiyo tufundishe lugha nyingi kadri iwezekanavyo kama somo. Ndio tunachokisema. Yaani mimi kwenda kufundisha, nimefundisha nani Korea, nimefundisha Afrika Kusini pia. Lakini mimi ni mtaalamu, wewe huhitaji haya yote kwa sababu kwako Kiingereza si nyenzo muhimu kiasi hicho. Nimesema kijijini kule walio katika lile darasa ambalo mimi nimesoma, inawezekana waliovuka mpaka labda ni mimi tu au labda wawili au watatu kwenye darasa letu. Wale nilioacha kule, Kiingereza kinawasaidia nini shambani kule kwenye shamba la mkorosho kila siku? Kule anaenda kupalilia mahindi yake. Kiingereza hiki ambacho umemtesa nacho kwa muda wa miaka yote kinamsaidia nini? Kwa hiyo tunachokisema,
Utakuwa kama mabara the farmer, unatumia Kiingereza nini mahindi, please grow, grow, yeah, grow, eh?
naona akaweka sukari pale akijua kwamba ni nini, ni mbolea. Kwa hiyo tunachokisema, hatupingi Watanzania kujifunza Kiingereza.
Atukumbusha.
Utaalamu unasema watu wanajifunza vizuri lugha wakifundishwa na wataalamu wa lugha hiyo.
Kili.
Na ninachokisema kingine ni kwamba kwa sasa hivi Tanzania, hata hii iliyotolewa na afisa elimu wa mkoa wa Mara, hofu yangu mimi ni moja. Tuna walimu wa kutekeleza hiyo baseline? Kwa sababu ili ufundishe vizuri lugha lazima uwe mtaalamu. Mimi nina darasani kwangu sasa hivi nina wanafunzi kutoka Ghana. Darasa langu hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna mwanafunzi kutoka Ghana, kuna Zimbabwe, kuna Uganda. Kuna hawa wote wamefundishwa kwao Kiswahili kama somo. Wanakuja kufanya na shahada umahiri sasa hivi hapa.
Na wanaongea Kiswahili vizuri.
Wanaongea Kiswahili vizuri mno. Lakini kuna vitu ambavyo hawavimudu, wanakuja kuvisutukia hapa. Kwa mfano mwanafunzi mmoja akasema, mwalimu, nimeenda jana kuna nini kunywa chai asubuhi. Sasa niliagiza mchuzi. Wakanicheka, kosa langu ni nini? Wakanicheka sana. Wakaniambia hauiti mchuzi, hii ni supu. Haya mambo huwezi kuyapata kwenye daftari. Utapata kutoka kwenye jamii ya wazungumzaji wenyewe. Kwa hiyo wale watu wamejifunza kwao na sasa wameletwa hapa, wamekuja kuimarisha.
Wenyewe. Kwamba huu ni mchuzi.
Tunaita uzamishaji kindakindaki, tunasema total immersion. Walimu hawa ambao wametufundisha sisi walikuwa wanafundishwa na walimu kutoka katika nchi zinazozungumza Kiingereza, halafu wengine wakapata bahati wakapelekwa Uingereza, walikaa huko wiki moja, wiki sita, mwaka mmoja, wakarudi. Na ndio maana kukawa na walimu wazuri. Kile kizazi hakipo tena. Yaani mwalimu mbovu anamfundisha mwanafunzi mbovu, mwanafunzi mbovu anaenda kuwa mwalimu na yeye anaenda kuwafundisha. Ndio tumefika hapa.
Kwa hiyo umekuwa ni mwendelezo wa ubovu.
Ukiingia darasani hali imekuwa ni mbaya kiasi kwamba hakuna mawasiliano yanayofanyika darasani kati ya mwalimu na mwanafunzi. Wanaoingia darasani, sisi tunaoingia darasani huko kwenye shule za sekondari, hali ni mbaya mno. Watu wanaongea tu, lakini watoto wanakwenda kukua kule, hawasomi. Hizi sifuri unazoziona kwenye mtihani wa kidato cha 4, shule za sekondari, hali ni mbaya mno.
Na wewe unaongelea uzoefu, umewahi kufundisha pia shule hizi za sekondari, sio?
Chuo kikuu penye pale wanafunzi hawawezi. Mimi nimefanya shahada yangu ya PhD, nimeuliza kwa sababu kwa kawaida watu wanajinasibisha na lugha yenye ufahari mkubwa, lakini vyuoni wanafunzi wengi wanasoma Kiswahili na si lugha za Kiingereza na Kifaransa. Kwa nini? Wanasema hawataki kusoma Kiingereza chuo kikuu, hawaelewi. Na huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Halafu kama ambavyo tumesema, hawa wanaotoka kwenye English medium hatuwaoni vyuoni, kwa sababu wakifika kule tunaona kiwango ni kile kile kimoja, hatuoni hiyo. Kwa hiyo tunachokisema, tunapoteza muda sana. Watoto wetu wanakwenda kukua kwenye shule hizi, hawajifunzi. Sasa tutaendelea hivi hadi lini? Ukienda kwenye shule za sekondari za serikali, Hata za binafsi huko vijijini hali ni mbaya, hakuna mawasiliano yanayofanyika kati ya mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo mwalimu anakwenda kule anasoma notes zake, anamaliza, anaondoka, mwanafunzi hamna kitu. Tutakwenda hivi hadi lini? Tunapoteza hii nchi, tunaielekeza kwenye shimo ambalo tutafika baadaye tutashindwa kutoka.
Sawa tu. Grayson upo au umeondoka tayari? Kama upo tusaidie katika hilo hilo mtazamo wako. Tunapataje yote mawili, kupata wanafunzi ambao ni mahiri kwenye kuzungumza lugha ya Kiingereza na wakati huo kuweza kufanikiwa kufanya elimu yetu kuwa bora? Grayson, Unanisikia sasa?
Hello. Halo, nanisikia?
Nakusikia vizuri.
Nakusikia vizuri ndugu mtangazaji.
Swali langu lilisikia?
Asante. Mimi ni
Ndio. Naona mawasiliano kidogo yamekuwa na changamoto hapo.
Samahani.
Grayson, unanisikia?
Naomba urudie swali tafadhali.
Niliuliza tunawezaje kupata Tunawezaje kupata yote mawili, kwamba tuwe na tuwatengeneze wanafunzi ambao wanaweza kuzungumza vizuri Kiingereza na vile vile au kukielewa vizuri Kiingereza na vile vile elimu iwe bora kama ambavyo tunataka.
Nakusikia. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ni naungana na wenzangu kwamba tufundishe, tuone namna gani tutawafundisha watoto wetu kwa lugha wanayoifahamu vizuri, masomo yote wakafundishwa kwa lugha ya Kiswahili, alafu tuwafundishe Kiingereza kama somo, tuwafundishe Kiingereza kama somo kuanzia chini kabisa, kuanzia darasa la tatu mpaka sekondari. Na nina mfano halisi, rafiki yangu ambaye wakati tuko kidato cha pili alifeli, hakuweza kufaulu kidato cha pili, akaambiwa arudie darasa, badala yake aliacha akaondoka akaenda kusoma Kiingereza peke yake, baada VETA kusomea mechanics, ufundi wa magari na udereva. Baada ya mwaka mmoja alirudi kutuangalia shuleni kuja kutusalimia akiwa anaongea Kiingereza ambacho wote tulimshangaa. Tukaanza kumwambia, wewe bwana, Kiingereza hiki umejifunzia wapi? Ulienda Ulaya? Kwa hiyo wote tuliadmire, tukasema mbona mwenzetu alifeli lakini anaongea Kiingereza kuliko sisi na hakosei chochote. Kwa hiyo nadhani mtu akifundishwa Kiingereza kama somo na mtu akafundishwa masomo mengine kwa lugha anayoelewa vizuri, tutakuwa na Watanzania wenye maarifa ya kutosha, lakini wakati huo wanajua pia Kiingereza na lugha zingine ambazo wataweza kuzitilia mkazo kujifunza kama Kifaransa, Kichina, ili tuweze kuendana na dunia inavyokwenda. Asante sana.
Naam, asante sana Grayson Mgoe kwa maoni yako hayo, na tunashukuru sana pia kwa kuungana nasi katika mjadala huu, lakini tunakushukuru sana pia Dr. Rajab Chipila, asante pia Mwalimu Mabala, karibuni tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, shukran sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Baada ya hapa tutakutakia heri ya siku ya kuzaliwa.